Wa mgongo wa timu yote. Timu yote inayoshinda inaanzia eneo la katikati kuwini. Ukiona timu imefanya vizuri eneo la katikati, basi kupata ushindi ni rahisi. Kwa hiyo adhabu ya kutumikia kadi tatu za njano kwa Mzamiru Yassin ndiko kulikopokea kudorora kwa eneo letu la katikati. Kwa hiyo interchange ambayo amefanya kocha Ramadhani Mgunda ya kumuingiza Nelson Kapama aweze kupea viungo wawili na Jonas Mkude haikuweza kumlipa katika mechi ya leo. Lakini pia interchange ameweza kuifanya ya mabadiliko ya kati ya Israel Mwenda baada ya kuumia kuwa majeruhi kuingia na Sonyoni haikuweza kumlipa leo. Kule kwa upande wa kulia kwa Elias Sonyoni kulikuwa kama ndio chochoro, na kocha Kali Ongala akaweza kuyaona madhaifu hayo. Mipira yote mirefu akawa anaipeleka upande wa kulia, na kama unavyojua hawa Azam wana wings ambao wana mbio, wana mikimbio mikubwa na wana spidi, na ilikuwa rahisi wao kupita eneo la kulia zaidi ya kupita eneo la kushoto.
Timu ya Simba leo ilikosa ubunifu hasa katika eneo la kiungo. Unadhani kama Chama kikamatwa tu unaona Simba wanakosa ubunifu? Unadhani Simba wanahitaji kiungo mwingine zaidi ya Chama?
Chama alikuwa anacheza eneo la juu na viungo ambao tulikuwa nao sisi tulikuwa na viungo wawili. Mfumo uliochezwa leo ulikuwa ni 4-3-3. Nelson Kapama pamoja na Jonas Mkude ndio walikuwa wanahudumu eneo la kiungo cha chini. Kwa sasa kiufundi au kimuundo, Chama hawezi kutembea kama kiungo cha chini akifanyi kazi. Kama kiungo cha chini kitafanya majukumu yake binafsi, majukumu yake kwa weledi mkubwa wa hali ya juu, basi Chama atakuwa ni kama free player kwa ajili ya kupandisha mashambulizi mbele na kutoa zile penetration pass kwa namba 10 ambaye alikuwa hapo Moses Phiri, au kupeleka kushoto kwa Augustine Okrah, au kulia kwa wings ya kulia ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo kiufundi eneo ambalo tumeweza kupotezwa ni eneo la katikati ambao sisi tumeferi, na hilo alilijua Juma Ramadhani Mgunda tangu kabla hata mchezo kuanza. Kwa alimtumia Nelson Kapama ambaye hana mechi fitness, ana mechi nyingi sana ambazo hajacheza so far. Ukiangalia tuna mechi hii kwa mechi yetu ya 7 ya ligi, Nelson Kapama amecheza mechi ngapi? Amecheza Nelson Kapama amecheza mechi ngapi? Ni mechi chache. Kwa obviously hata ile exposure, ile experience ya mechi za ligi bado Nelson Kapama hajawa na muunganiko mzuri na kikosi ambacho cha Simba ambacho kinahudumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo uingizo wa leo ulikuwa ni surprise kwetu sisi, lakini surprise kwake, na ndio maana majukumu yake mengi ameshindwa kuyatimiza ipasavyo leo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa Chama, ndio maana unaona Chama alikuwa anatoka mbele anarudi nyuma mpaka anakuja kuchukua pass kuna eneo la beki, kuna eneo la kiungo, kwa sababu tu eneo la katikati imeshindwa kuhudumu ipasavyo majukumu yao ambao wamepewa na benchi la ufundi. Kwa hiyo to me ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ni timu ambazo zimekutana, once inapokutana Simba na Yanga, Simba na Azam, obviously mechi huwa ni ngumu, lakini quality players ya wachezaji wa timu zote mbili na quality players wachezaji wa Azam waliokuwa nao leo ndio imeamua mchezo wa leo kupewa adhabu, kuadhibiwa katika mchezo wa leo. Lakini kingine ambacho tumeferi ilikuwa ni forward. Tulipata clear chance zaidi ya mbili. Mtu kama Habibu Kyomba ameshindwa kutumia chance mbili ambazo alizipata za wazi, tukaweza kupata magoli. Wenzetu wametumia chance moja na wakapata goli moja ambao leo limedumu mpaka dakika 90. Na matokeo yakatoka kama jinsi ulivyoyaona.
Unadhani Juma Mgunda alikuwa na mbinu gani ya kiufundi? Kwa sababu leo ukiangalia mchezo ulivyoanza, alichezesha winga paseni mmoja tu Augustine Okrah, na winga nyingine ya right wing alimchezesha Chama kama winga ambaye ana feki. Unadhani pale alikuwa analenga kitu gani?
Kwa upande wangu mimi ningekuwa ndio Juma Ramadhani Mgunda au ningekuwa ndio assistant coach au ningekuwa na mamlaka ya benchi ya ufundi, nisingeweka Pape Ousmane Sakho mechi ya leo nje. Leo mechi ya leo ilikuwa ni ya speed, ilikuwa ni ya pressure hali ya juu, ilikuwa ni ya mikimbio. Kwa hiyo unaona kama timu ya Simba sisi tulikuwa na eneo moja la kupeleka mashambulizi kwa kasi au kwa pressure ya hali ya juu kwa upande wa opponent tukutana nao, ambao ilikuwa ni eneo la Augustine Okrah, winga ya kushoto. Winga ya kulia tulikuwa tuna winga mfu ambao alikuwa hana mashambulizi makubwa au ya mikimbio ambayo inaleta threat kwa upande wa opponent tukutana nao. Kwa hiyo mimi leo Pape Ousmane Sakho alikuwa sio mtu wa kukaa nje. Nisingeweza kumpanga Elias Nyoni, ningeweza kumtumia Henock Inonga Varane kwa namba 2, alafu nikamweka Kennedy Juma kama namba 4, akapea na Joash Onyango. Ndio sababu ambazo ndio interchange ambazo ningeweza kuzifanya mechi leo. Lakini katikati kwa eneo la kiungo nisingeweza kumtumia Nelson Kapama, ningeweza kumtumia Nelson Okwa au Victor Akpan, kwa sababu yeye huwa anafika moja kwa moja. Mtu kama Nelson Kapama alikuwa hawezi kufika. Kwa hiyo ilikuwa viungo wa Azam walikuwa wajitawala katikati kama vile ni eneo la nyumba, kama vile wako bichi, wana relax kabisa eneo la katikati. Kwa hiyo madhara yote ambayo umeona, hata goli ambazo wametukosa, source ilikuwa ni eneo la katikati. Kwa hiyo mimi kama mimi ningeweza kutembea na Nelson Okwa au Victor Akpan ambaye anaweza kumechi na Jonas Mkude. Hao ndio wangenipa huduma bora kwa mechi ya leo. Na huku kulia nisingeweza kumweka Elias Nyoni. Elias Nyoni angeanzia nje. Elias Nyoni ukimwangalia kwa sasa hivi kwa mechi kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa hayuko bora sana na hana mechi fitness, hana mechi nyingi za ligi ambazo amecheza.
Hata mechi za kimataifa sio nyingi sana. Erasto Nyoni anapaswa kuingia baada ya timu kupata matokeo, sio timu kutafuta matokeo ndio muingize Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapaswa kuanzia nje na anaingia pale timu ambako imejihakikishia ushindi. Kwa hiyo to me alifeli hapo benchi la ufundi, lakini oro ni oro, ni kocha mzuri Juma Ramadhani Mgunda, tunampenda bado, tutamuunga mkono. Kuteleza sio kuanguka. Mbio za ubingwa bado zipo, lesi ya ubingwa bado ipo, bado tuna nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu mpaka baada ya dakika hii raundi ya 7. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumeshapoteza ubingwa, hapana. Mechi bado ziko nyingi, tuna mechi 20 na kitu zimebaki. Kwa hiyo tutafanyia makosa yajitokeza kwa leo, benchi la ufundi wameona, watafanyia masahihisho. Mechi inayokuja na Mtibwa tutafanya vizuri.